Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mtazamaji wa Mwendokasi TV, of course tumeshamdaka Mr. Blue Babylon Biz Bice, of course kapiga show moja ya kibabe sana. Bro, hongera sana.
Nashukuru.
Kitu gani ambacho mkizingatia maana umepiga show moja ya kibabe sana?
Kuomba Mungu tu na kufanya kazi kwa bidii.
Show nyingi umefanya, of course umepanda majukwaa mengi mengi sana. Leo tumeona umevua viatu kabisa.
At least unapoonesha shabiki wanapokupokea na unatamani hata uwalipe, lakini unakuwa uwezi. Naona kwenye stage mimi nikiingia na kwa kama nimechanganyikiwa. Kwa hiyo hata siku nyingine usishangae nikaondoka hata uchi mwanangu.
Yaani
Na mzuka wa hali ya juu yani.
unadhani wasanii wengine wanakosea wapi?
Siwezi kusema direct kwamba wanakosea moja kwa moja, lakini ninachoweza kusema kwamba kwenye TV ni kwenye TV. Alafu tukija uraiani ni uraiani. Kwa hiyo sasa unakuta artist wengine wanapokuwa uraiani kidogo mashabiki wanalalamika jinsi wanavyowa treat. Lakini wakija kwenye stage wanataka wapokelee kwa shangwe, kitu ambacho sio kweli. Wale unaokutana nao uraiani ndio wale wale ambao wapo kwenye stage. Kwa hiyo unatakiwa uende nao sawa tu mzee mwenzangu, ili na wao wakuoneshe upendo. Hivyo hivyo.
Yes, umefanya na nyimbo juu, umepanda majukwaa mengi sana, lakini leo jukwaa hili hapa kama umeonekana kama vile watu wamekupokea ile ile, unajua zile. So umeshakuwa na experience nyingi sana kwa majukwaa tofauti tofauti. Nahisi kwamba jukwaa kwa siku ya leo, jukwaa la leo tofauti yake ni upi?
Leo show kama hizi nishafanya, lakini ya leo kidogo unaona kabisa kwamba ni mchana, jua kali, lakini watu wamejaa kinoma yani. Yani mpaka ukiangalia hivi huoni mwisho wa watu. Kwa hiyo watu wamepokea kwa nguvu, wamekuja wengi. Alafu pia jamaa walioandaa show wamejipanga. Sababu backstage huko nimeona hadi kuna misosi nini, sio msanii unapanda na njaa, misosi ipo, kila kitu kiko fresh. Backstage kuna sehemu ya kutulia vizuri. Yani kila kitu kipo under control. EFM always wanapokuwa wanafanyaga show zao zinakuwa ni show kidogo za kuwakutanisha mashabiki, I mean wasanii na mashabiki wao wa kweli kabisa, wale ambao hawawezi kuja kulipia kiingilio laki au nini, kwa unakutana nao hapa mzee wa kazi. Ndio hiyo tofauti hiyo.
Yes, of course mashabiki zako wanaona kutizama wategemea kitu gani kipya sasa hivi kama umekaa kimya hivi.
Baada ya Mbokoko nakuja na nyimbo yangu mpya, nimshirikisha Nandi.
Oh yeah, Mr. Blue Babylon Biz Bice of course amevunja mpiga show moja ya kibabe sana. Of course, kwa ambao unaendelea kufuatilia Mwendokasi TV, kaa hapo hapo hadi nakuletea vitu vingi vizuri ambavyo huwezi kuvipata mahala popote. Mimi naitwa Mr. Bundalo_official TZ. Bye.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.